Mungu awabariki sana. Baada ya hapa sasa nitaomba kwa nafasi ya kipekee nitawaita Lamata Village kwa sababu kesho wana majukumu mengine na majukumu mengine ya kiserikali kabisa ya Oktoba tunatiki kwa mama. Kwa hiyo sasa na mimi nimeanza kutokuwa na kaba. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee watakuja tukisema chopman tunamaliza. Baada ya hapo watakuwa na show yao kando. Kuna show imeandaliwa na mawifi zako na mashemeji zako kutoka Lamata Village. Niombe sasa Lamata Village tafadhali, naomba tujipange wote pale nje. Baada ya hapa tutaelekea moja kwa moja kwenye meza ya chakula. Justine, tafadhali naomba usimamizi uweze kuwa mzuri kabisa. Wakati Lamata Village wakiwa wanajipanga, naomba Eliud sogea nyuma kidogo, Bite baki hapo. Mama Kilasa, nakuomba hapa mbele mama. Karibu sana. Wakati Lamata Village wanajipanga, mama sogea hapa. Naomba kusimamia huko katikati kabisa moja. Mama, wakati Eliud alipokuja ofisini kwangu, binti alisema anakupenda sana, na akasema moja ya kitu anachojisifia na kujivunia ni wewe, na akasema nao siri kubwa kati yako wewe na yeye. Naomba mcheze kwa pamoja mkifurahia sana. Mama Kilasa, karibu sana. Aha. Mama na bwana tuna mkwe wake. Sema nina siri. Kutoka moyoni unasema kwa amani. Aha. Yaniburudisha. Ukifanya nini? Hosana. Yaniburudisha. Kutoka moyoni unasema kwa amani. Yaniburudisha. Ukifanya nini? Asante. Mungu akubariki sana. Hongera sana mama. Mgeukie tu mkwe wako mwambie mama sukari. Asante kwa kukumbatiana wao. Mungu akubariki sana. Ukiona mama yako mkwe anakupenda hivi, jua kwenye ndoa yako kila wiki unapata mtoto mmoja. Hii ni baraka. Niombe sasa taratibu mama urudi kukaa. Asante.
Hii ni kwa ajili ya mimi nimebahatika kuwa na bibi na babu vijana kabisa. Kwa hiyo nataka niwa introduce na kuwatambulisha bibi yangu na babu yangu, wametoka Mbeya, popote walipo, naomba msimame mpunge mkono. Nimewaona pale nyuma. Bibi, wow, Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kuja. And wa mwisho ni mshukuru brother yangu, brother F2K na Mama Liz. Hawa ndo wamiliki wakurugenzi wa hii Image Idea wanaoshuti. Plaza uko very supportive. Nashukuru sana na Malizi. Malizi. Safi. Deal done.
Twende Lamata Village. Amekabidhi pochi nzima, acheke kwa mkewe bila anavyotaka. Twende. Sukari wewe.
Na hela tena hata haoni huruma mpaka ziisha. Twende. Asante. Haya, naomba sasa mjipange sasa. Wedding, naomba tujipange. Aha. Asante. Hii ndio familia ya upendo. Haya. Lamata Village shwa. Haya, kwa nafasi ya kipekee wana show yao sasa. Na naomba Beyonce. Naomba mumsamehe msanii alikuwa na mawazo leo kidogo ndo maana sauti. Kwa nafasi ya kipekee show inafuata. Hii hapa. Baby teke teke teke. Haya, baby Shark 1 2 3 twende. Hapo sasa. Haya, asante. Naomba wote turudi kwenye viti vyetu, wabaki Lamata pamoja na Alice. Alice njoo hapa. Lamata. Lamata yuko wapi? Aha. Alice njoo hapa. Haya. Nikuombe Lamata usogee hapa. Hello, tafadhali. Haya, backup yako iko wapi? Hii hapa nyuma. Haya. Ukiacha kwamba amejaliwa vipaji pia vya kuandika, ana kipaji kikubwa sana cha kutunga nyimbo. Huyu ana kipaji pia cha kuimba. Beyonce, karibu.
Zena, tafadhali.
Basi dada, basi dada, basi dada, mate atakupalia.
Asante.
Jamani, afu watu walivyo wanafiki wanashangilia. Nyumba ya vipaji wanamtunza. Asante sana.
Asante. Sasa moja kwa moja tunaelekea kwenye meza ya chakula, na tutakaporudi tutakusikiliza Watu wawili tu ambao watazungumza siku ya leo. Bosi Koi, CEO wa Cheka Tu, lakini pia na zawadi moja ya kipekee ambayo itakuja baadaye. Kwa sasa niombe moja kwa moja twende Kaka Fili, ndio ametuandalia chakula. Tunavyo vyakula vya aina mbalimbali vimekwisha kubarikiwa na mtumishi wa Mungu. Naomba tuelekee sasa kwenye meza ya chakula. Karibu sana. Pesi Mwana Matron, mauzo kuwasaidia maharusi. Niombe sasa wazazi tusimame hapa kwa pamoja tukiwapokea wakwe zetu kwenda kwenye meza ya chakula. Nadhani kwa sababu wakwe zetu tuko wachache tu, tutasimama kwenda. Baada ya hapo nitaomba watakaofuata itakuwa ni Cheka Tu nzima pale meza.